Hivyo mpaka sasa bado hujaamka, bado umelala tu. We, tena ushi hapo tena amka. Itakukung'uta wewe na uvivu wako. Shule hujaenda mpaka sasa hivi. Yaani una shida gani mpaka sasa unafanya nini hapo kitandani? Msichana mzima alivyokuwa mvivu namna hiyo. Uchafu ndio kujaa. Eh? Bado umefunga mafurushi ya nguo michafu kibao. Na sio kama uamke uje kuosha vyombo. Mivyombo imejaa kule michafu kibao, shida huja kuosha.
Kwa mimi nikilala kuna nini?
Amka utoke nje. Mwangalie minywele yake mwanafunzi mzima, angalia msika milasa kafuti mke wa mtu. Mtaa mzima watoto wazima wameenda shule. Wewe kitu gani atoka huku ndani? Toka nje.
Natoka.
Sasa unalala mpaka sasa hivi, nani kazi ya kufanyia nani? Sina kuuliza. Mivyombo michafu ndani, kuchafu ndani, hakuna maji, umekaa umelala mpaka sasa hivi. Shule hujaenda, angalia kusuka minywele yako. Ndio mwanafunzi wewe.
Mimi superstar.
Una we! Pumbavu mkubwa na wako bebe mimba ndani na kufukuza. Na ninakufukuza mchana kweupe. Nimekuchoka, mwangalie. Pumbavu mkubwa wewe. Mtoto ushindikana. Mwangalie minywele yake. Na hata hujapendeza.
Nilivodamshi.
Wazako
Mtaa mzima na hey.
tena koma. Wazako wameenda shule kusuka hata kitu gani hiyo? Au sasa nakuchekea. Na wale wako unalotafuta ulipata. Wale wako bebe mimba ndani nakufukuza mwewe.
Ni mtani, mimi ndo yaani pananichosha.
Na ukaioshe mivyombo huko nje. Ndio nakwambia. Sasa wale wako urudi, nirudi nikute nani haupo. Au mivyombo hujaosha. Na kuzibua. Wazako wote wanaenda shule huko nyuma ngami ulivyo kuminywele yako kati chizi vile.
Yaani mimi siku nikipotea utanimisi wewe.
Utaijua mwenyewe, sasa kukuona unanitia tu mtaani, mtoto gani ushindikana wewe.
Wenzako wanaomba wazae mtoto mzuri kama mimi.
Yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE. Kuvuja nazi njia panda eh. Ana mapenzi ya uganga eh. Wanaodanga na baba eh. Wanaotoka na mama eh.
Sikujua? Sikujua? Ah, wewe nini rafiki yangu sikujua nini nani naita kutoka kule rafiki yangu napiga kelele nini unisikia au ndo dharau siku. Vipi kuhusu jibu langu?
Wewe unataka jibu gani? Wakati nishakujibu nishakwambia sikupendi, sikuhitaji, sikutaki. Ushanielewa mpaka hapo?
Ni jibu gani hilo siku?
Ndio jibu.
Tambua mimi nakupenda. Kwani ukiwa na mimi kuna shida gani siku? Wewe utaendelea kusoma na utakuwa na mimi. Na sasa hivi ratiba zako zote tunazifahamu. Hiki ni kipindi cha likizo. Siku zote za likizo utakuwa na mimi siku. Na hakuna shida yote ambayo itakaweza kutokea.
Eti nafunga shule, likizo mtakuwa na mimi. Ha! Una tahaya. Kufunga kwangu mimi shule ndio kunakupa wewe fursa gani ya kufanya machafu yako? Eh? Shakwambia mimi mwanafunzi nataka nisome na ndoto zangu.
Najua yote.
Usiniharibie maisha.
Mapenzi yameanza toka enzi za babu zetu mpaka sasa hivi yapo. Kwani ukiwa na mimi ndo sababu ya kutokwenda kwenda shule? Hayo majibu najua sio ya kwako. Eh? Sikia, huko barabarani sogea basi vizuri.
Nimekwambia sitaki, wewe vipi? Sikutaki. Nishakwambia kwamba mimi mwanafunzi nasoma na ndoto zangu. Wewe una future yoyote huko tu hapo. Alafu unataka kuniharibia na mimi? Shikamoo mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo.
Vipi kwani?
Safi.
Hamna kitu mama, shikamoo.
Marahaba.
Hivi Farida anakuja shule kweli?
Mimi kwanza anamshangaa, yani shule haijafungwa kasha sukadi rasta.
Leo ni siku ya kufunga shule, ni vyema angekuja.
Mimi hata sijui kana anakuja vipi, hata simuelewi.
Ah, basi ukienda msalimie.
Shikamoo.
Marahaba.
Ni nani yule?
Mama yake na rafiki yangu.
Kaniangalia. Ah, tuachane na hayo. Tunafanyaje sasa kuhusu swala letu?
Mimi nishakwambia sikutaki, shida nini? Mbona unapenda kuwa kung'ang'anizi wewe?
Unitaki? Unitaki, si ndio?
Sikutaki. Eti wewe ushakuwa mtu mtaani unataka kunijaribu na mimi. Nishakwambia sikutaki, sikuhitaji, achana na mimi.
Sikia siku basi, siku.
Achana na mimi.
Amesoma watu kibao na sasa kwa wapi siku?
Yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE.
Kusoma utasoma wewe bwana.
Kuvuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama
Hapa. Yaani vyombo, yaani makazi sipendi kama yaani sipendi kazi jamani. Mimi sio kufanya kazi kama hizi.
Hujamaliza tu kuosha mpaka sasa hivi? Eh? Tangia nilivyoondoka, nimesubiria oda ya miogo. Nimekaa mpaka nimerudi vyombo bado hujaosha, ndio kwanza umeosha vyombo viwili. Moja ndekeza uvivu mtoto, eh?
Sinaosha.
Wote ule vyombo vyenyewe vitatu tu hivyo. Moja ndekeza namna hiyo.
Kweli mama, wewe ambaye nyoshe vyombo. Wewe shida yako vyombo vyoshwe. Yaani unavyoongea tafikiri hivyo vyombo vya humu ndani vyote ndo unavisubiria hapa.
Ndio nakwambia hivi, ukimaliza kuosha vyombo banda la kuku ninakusubiri. Ufanye usafi.
Banda la kuku tena.
Ulifanyia usafi, uwekee chakula na dawa.
Mami, nyumba nitaikimbia kwa kweli.
Utaijua mwenyewe lakini kuku anakusubiria.
Wewe mtu umeniambia nioshe vyombo. Tena banda la kuku wapi na wapi? Mimi nyumba nimechoka. Kwanza vyombo vyenyewe sioshi.
Jicheleweshe hapo. Alafu nitoke ndani kutia kuku ndani bado hujawekea chakula.
Kama muhindi, yani kama muhindi jamani. Hata muhindi mwenyewe ana afadhali. Yaani ni hapo tu papo. Kila siku una vyombo mara kuku. Mimi kuku wapi na wapi? Kuku wenyewe nahangaikia, naekea mana nawasafishia nini? Walipapatiwa hata paja yenyewe unipi. Na sifanyi. Kama uwezi basi. Sina huo muda kwanza. Sasa nioshe.
Sam! Sam! Haya, mambo.
Poa vipi?
Poa, mzima?
Mzima niambie.
Za huko?
Nzuri. Mbona una mihemuhemu kama vile umefukuzwa vile labda hivi? Tatizo nini?
Hamna tatizo, nilikuwa nakufuata wewe.
Okay.
Sam, nilikuwa na shida.
Shida gani tena Amina?
Nilikuwa namtafuta Mwika, sijamuona.
Sasa Amina, umekuja na mihemo yote hiyo, shida yenyewe kumbe ni Mwika.
Namuulizia Mwika.
Hem jaribu kwanza kumtafuta nyumbani kwao.
Kwao hapana, sijaenda.
Wewe sikiza nikwambie. Ukifika pale, hebu jaribu kumuulizia yule mjomba wake. Ingia mpaka chumbani utamkuta anacheza game. Sidhani kama leo atakuwa ameondoka. Maana nimepiga simu yake, of course haipatikani. Nenda kwao, utakutana naye. Sidhani kama atakuwa katoka siku ya leo.
Ah, basi sawa. Aya, basi baadaye.
Haya, hamna shida.
Yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE.
Yaani nyie kuku nyie leo, yaani nyie yaani hebu sogea kwanza huko.
Kuvuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga
Nimekula kweli, yaani mimi kufanya vitu kama hivi kweli mimi? Yaani mama, Mungu anamuona yani kabisa. Tena mnyamaze, sitaki makelele, sijui mnanielewa. He. Nyie ndio nini hivi hivi? Kwanza hichi kinawatosha. Makelele nimesema sitaki, alafu sitaki kuguswa na mtu. Yaani mnabidi mkae hivyo pembeni. Hivyo huko. Kama sijawekea sumu nyinyi na hivi mnipigia makelele, hamtoamini naambia. Ya, chakula chenu hichi hapo, sitaki makelele. Maana huyu bibi yenu huyu. Mle, afu leo mseme sijawekea chakula. Nitawanyonga wote, yani mtakavyowanyonga mtu amini yani. Waone kwanza.
Na tena ngoja niende nirudi. Nakuja kuchukua watatu na kula. Hiyo ya kuwekea chakula. Sisi kuwekea chakula afu mimi nikala maharage. Nakuja kuwanyonga nyonga wote hapa. Haya nipisheni, pisha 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 pisha. Haya nipisheni nipite. Ala?
Yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE, yaliyoanza yote YAMASILE. Kuvuja nazi njia panda ana mapenzi ya uganga wanaodanga na baba wanaotoka na mama.
Leo kazi hii, kesho kazi hii, kesho kazi hii. Mimi nimechoka kwanza humu ndani. Tena namsubiri hapa na akichelewa kuja leo. Akichelewa kuja, hawa kuku hawa nitamfurahisha mbona. Namsubiri aje. Kazi yake nishazimaliza. Mjomba wako yupo? Nini? Mjomba wako yupo? Wewe mjomba wangu kazi gani?
Nakuuliza hivi, mjomba wako nimemkuta?
Na chengine hiyo ndo salamu. Ndio ulivyofundishwa kwenu? Mjomba wangu umemkuta. Yaani umetoka huko umejikusanya, unakuja nyumbani kwa watu direct tena ikisitosha asubuhi asubuhi. Huna taibu dada wewe. Huna haya. Cheki macho yaani macho yalivyokutoka tafikiri umekunywa kismart gin. Hata wewe kama kwenu ulifundisha hujui maana ya salamu, sasa sikiza nikwambie. Mjomba wangu hayupo na angekuwepo nisingekukutanisha naye, upo? Kwa sababu wewe tabia zako naijua A up to Z. Sawa? Kwa jinsi ulivyokuja hivyo ulivyojikusanya. Baada ya nyongoko zako kwenu usiniharibie siku. Anang'ang'ana hapa kwenu. Dada toka.
Sitoki.
Dada. Hebu dada toka.
Ah, usinishike bwana, he?
Yaliyoanza